Daktari ameendelea kutujali vijana wa Kitanzania, na ndio maana akasema katika siku zake 100 anakwenda kutoa shilingi bilioni 200 kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata baadhi ya vikundi pamoja na biashara zinazoanza hizi startups katika jamii zetu. Huyu ndio daktari anayetamani kumwona kijana wa Kitanzania na kuwa na uchumi bora na uchumi makini. Kubwa zaidi, endeleeni kujiunga katika vikundi vya vijana. Kwa wale kina mama wajiunge katika vikundi vya kina mama, na wale ndugu zetu walemavu wajiunge kwenye vikundi vya watu wenye ulemavu, ili keki hii ya taifa tuweze kuipata kwa pamoja. Lakini kwa nchi nzima, daktari ameahidi bilioni 99 katika vikundi vya kina mama, mikopo isiyokuwa na riba, akijua kina mama wana changamoto ya mikopo kausha damu. Lakini bilioni 96 kwa ajili ya vijana wote katika taifa la Tanzania na bilioni 45 kwa ajili ya makundi ya watu wenye ulemavu. Ndugu yetu injinia wetu huyu amefanya kazi kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 20 katika TANROADS. Hajawahi kuwa na kashfa yoyote. Amekuwa ni mtiifu na mwaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa ni mwanachama mtiifu na mwaminifu kwa chama chetu cha Mapinduzi. Nyinyi wote mnamjua na mnamfahamu. Wananchi walitamani na wameweza kumpa kura nyingi za kishindo. Namleta kwenu, ni mtu makini, mtu sahihi, asiyekuwa na mawaa, anayeweza kutekeleza miradi inayoendelea na kuweza kupambana katika mambo mengine mapya. Niendelee kuwaomba tarehe 29 tutiki kwa chama chetu, chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, nikiendelea kuongea, yako maendeleo yaliyofanyika hapa, yako mambo yaliyofanyika hapo ambayo tunatamani Injinia Mutasingwa aendelee kuyasimamia ili mambo yakiendelee kuwa vizuri. Injinia, soma hiyo. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha zaidi ya bilioni 43 katika miradi yetu ya kimaendeleo. Na nataka niwaeleze na niwaambie, liko soko jipya linalojengwa pale. Daktari Samia Suluhu Hassan aliona kwa soko tulilokuwa nalo haliwezi kukidhi mahitaji kwa ajili ya wajasiriamali wetu, kwa kuwa anatamani waendelee kuongeza kipato, ile soko akaweza kuliondoa na soko jipya linajengwa pale. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini upo ujenzi wa njia nne ambazo ni kilomita 1.6 zinazojengwa. Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani kuona ndugu yangu wa Bukoba mjini ananufaika na haya matunda yanayotokea hapa. Sambamba na hiyo, iko stendi kubwa inayoweza kujengwa hapa. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Samia. Daktari Samia Suluhu Hassan aliona pia ni kwa namna gani changamoto na matatizo ya mafuriko yamekuwa yakiwakumba ndugu zangu wa Bukoba mjini, na ndio maana sasa tunajenga pale kingo za Kanoni ili tuweze kupunguza mafuriko na wananchi waweze kufanya shughuli zao na wawe salama. Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani kuona kila mtu katika mji huu wa Bukoba na Kagera anaishi mazingira mazuri na kila kitu kinakwenda vizuri. Ni lazima tumchague yeye, tumchague na ndugu yetu Injinia Mutasingwa ili kwa pamoja waendelee kusukuma gurudumu letu la maendeleo. Hapo vipi? Vijana wenzangu, niwaombe tena na tena na tena, tusidanganyike, tukichagua chama chetu cha Mapinduzi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Yako magonjwa ya sukari, yako magonjwa ya presha, yako magonjwa ya moyo, yako magonjwa ya figo na yako magonjwa mengine ambayo kama hauna fedha unaweza ukapotea. Kwa wale wasiojiweza, Daktari Samia Suluhu Hassan yuko tayari ndani ya siku 100 kuhakikisha ya kwamba watu wanapata matibabu haya bure na vipimo hivi vya kibingwa vinakuwa bure. Na ndio maana ninawaambia, kwa kuwa tunawajali wazazi wetu, kwa kuwa tunawajali watu wetu walio karibu na sisi, tukichague chama chetu cha Mapinduzi ili kwa pamoja tuendelee kuwa vizuri. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
CCM oye! CCM safi! Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha tunapata ajira vijana wa Kitanzania, na katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 aliahidi ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi ajira milioni 8, lakini mpaka tunamaliza kipindi cha kwanza vijana wamepata ajira milioni 8,008,203, ajira rasmi na zisizo rasmi. Na ndio maana nimekuja kueleza na kuambia, ninaomba mpige kura kwa chama chetu cha Mapinduzi. Katika siku zake 100 Daktari Samia Suluhu Hassan, ziko ajira 5,000 katika sekta ya afya ambazo anakwenda kuziondoa, anaenda kuziweka. Anapokwenda kuweka, yamkini watu wa Bukoba mjini mtakwenda kupata watu katika sekta ya afya kutokana na hizo ajira 5,000. Ziko ajira 7,000 kwa walimu wa hisabati pamoja na science. Niendelee kuwaomba ndugu zangu, wanufaika wa hizi ajira ni sisi vijana. Niendelee kuwaomba kujitokeza kwa wingi kukipigia kura chama chetu cha Mapinduzi, ili kwa pamoja tuendelee kuwa na maisha bora kama ilani inavyotueleza, ili uchumi wetu uweze kukua, tuongeze ajira, vipato vyetu vikue na tuweze kuondoa umaskini. Gonga makofi kwa Samia Suluhu Hassan.